Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amepiga marufuku wanafunzi wa shule za msingi kutumikishwa katika mashamba ya walimu wakati wa masomo isipokuwa shamba la shule. Dr. Nawanda amepiga marufuku hiyo baada ya kupokea malalamiko ya wananchi wa kijiji cha Mwokoli kata ya Kisesa wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya maji na TASAF.
Wakati wa masika wanaenda kupanda mpunga kwenye majaruba yao, wanatumikishwa vibaya, wengine wanaenda kukusanya mahindi mpaka jua linazama tu, wala hawasomi shule.
Hii nipige marufuku kwa mkoa mzima, na nitoe hapa hivi rasi, nimekuja naye hapa kaimu rasi, nitoe hiyo taarifa na nimwagize kaimu rasi awaambie walimu wote katika mkoa wangu wa Simiyu ni marufuku kuwatumikisha wanafunzi kwa ajili ya mashamba yao majumbani. Hiyo hairuhusiwi na sio sheria na wala sio taratibu. Wanafunzi waacheni wasome ili mwisho wa siku na wao watimize ndoto zao.
Akiwa katika ujenzi wa wodi ya mama na watoto zahanati ya Mwokoli anapata taarifa ya ujenzi huo.
Mradi huu hadi sasa fedha iliyotumika ni milioni 68,694,000 na senti 50.
Dr. Nawanda anapata taarifa ya mradi wa maji Mwabuma Mwashata wilaya ya Meatu, huku wananchi wakishukuru kujengewa bwawa.
Pump house imeshajengwa, kisima kimeshachimbwa na mitambo yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Katika kazi ambayo imeshafanyika ni mojawapo ni kuchimba kisima ambacho kimepata maji na hatimaye sasa tunatekeleza mradi. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa bilioni 2.8 ambapo si hela ndogo. Utazungukia miradi mingi, lakini ukichukua hii miradi ambayo inatekelezwa miradi ya maji ni fedha nyingi sana.
Samia Suluhu tunampongeza sana. Tulikuwa tunaamka asubuhi na mapema kufuata maji mbali, ila kwa sasa mama ametujalia neema, maji ametusogezea hapa. Vile vile sisi ni wafugaji wa ng'ombe, tumeshukuru sana, tumejengewa pale bwawa nani tangi la bwawa la kunywesha maji, tuondokane na umbali wa kwenda mtoni kunywesha ng'ombe.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda anakagua ujenzi wa tenki la mradi wa maji Baluli na kisha kutoa rai kwa RUWASA.
Kwenye maeneo ambayo wafugaji wapo ni muhimu sana tukijizatiti tukaweka sehemu ya wao kuwa wananyweshea mifugo yao. Hii inasaidia sana kuhakikisha miundombinu yetu tunailinda, kwa sababu hawatakuwa na mashaka yoyote na hawatakuwa na tamaa ya kuanza kuharibu miundombinu ili waweze kunyweshea mifugo yao.